Anko, kuna jambo nimedadisi dadisi Dula Abdalla Ismaili, nimegundua jambo.
Sema. Aha. Jambo gani?
Shule si anapata mia, yule anabukwa bukwa.
Eh.
Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Eh, hmm. Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje, ndio maana shule anapatapata mia yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu. Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mi nipande basi prrrr, barabarani pipi pwa mpaka da natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Ka bifu gani ulo nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema una hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa? Bwakila, uko wapi?
Anko, Nipo ground huko natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Video?
Eh, kwani we hujui kana nyimbo yangu single hit ya kuimba huko unavyorekodi video, hujui?
Wewe una wimbo gani wewe Bwakila?
Eh, we nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina? Naitwa Cinderella.
Wimbo si wa Ali Kiba huo?
Ali Kiba?
Ah.
We, wimbo nimpigia Mogela simu yake, amenambia bonyeza nyota wimbo na kwa kwako.
Kwa hiyo
Nimebonyeza nyota, wimbo wa kwangu.
Bwakila, Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Eh, anko. Eh. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Eh, makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Hali ya nini sasa?
Yawe.
Nini Bwakila?
Yawe.
Eh, hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya.
Aha.
Nyingine ninunue vitunguu.
Eh, imekuwaje kwa hiyo?
Yawe.
Hapa unalia nini?
Yawe. Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya.
Aha.
Na 500 ya vitunguu.
Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Bwakila, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Endapo umebanwa na uhalisho alafu upo katika nyumba za kupanga.
Unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee.
Bwakila we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba, mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Ah, sasa kupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Ah, safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
We Bwakila kweli huna akili.
Sina akili mimi. Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma, wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulipokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi nawe tumekaa nyuma.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, sasa maneno yako bwana.
Bwakila, mnyama gani mbugani mpole, ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani?
Eh, Ndiyo.
Mbuga ya wanyama? Simba.
Simba?
Eh.
We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalija juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
Halo.
Niambie.
Ah, kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Ehe, sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali.
Aha. Aha.
Haya, shughuli imeisha.
Ah.
Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Aha. Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku.
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia.
Aha.
Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda.
Ah.
Nimekamata kushoto.
Boma Road.
We, moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi.
Ah.
Nimefika mpaka pale.
Ah.
Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli.
Eh.
Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta?
Aha. Ah.
Eti "Oh, yupo." Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Uko na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani shangazi.
Eh.
Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa.
Eh.
Kucho kucho kucho.
Eh.
Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti?
Aha.
Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue.
Eh.
Ah, ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana.
Aha.
Nimeingia kulala.
Eh.
Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni mle bwana, nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi na kuja kuamka, we, kuna watu wana sura mbaya jamani.